J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Daima mbele nyuma mwiko ndo msemo wao ambao wanapenda kuutumia, au ndo msemo wao mkuu, nikimaanisha kwamba kauli mbiu ambayo Young Africans Club, Young African wanaitumia. Na leo kama ilivyokuwa ada, sisi kama J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa michezo na burudani, tumepata nafasi ya kuonana au kukutana na mashabiki wa Yanga ambao leo tutaongelea masuala mbalimbali yanayohusiana na timu yao, lakini kubwa zaidi ni kuelekea mechi yao ambayo watacheza na Marumo. Habari?
Safi kabisa.
Tungependa kufahamu we unaitwa nani, unatokea wapi pia?
Mimi naitwa Doto. Eneo ila hapa Karume najulikana maarufu akili kubwa utambua akili ndogo, akili ndogo haitambui akili kubwa. Kwa hiyo nasema kwamba mimi naitwa Doto.
Rudia.
Umenielewa? Lakini hapa Karume najulikana kwa jina la maarufu kabisa kwamba akili kubwa natambua akili ndogo, ila akili ndogo haitambui akili kubwa. Kwa maana ya nini? Kwamba Yanga ni akili kubwa, Simba akili ndogo. Kwa hiyo Yanga siku zote wanaoyafanya ni makubwa ambayo akili ndogo za Simba watambui makubwa ya Yanga. Ndio maana nimeamua kujipa jina hilo ili kwa ajili special kwa ajili ya makolo Tanzania wote.
Wanasema Yanga nguvu moja.
Yanga sio nguvu moja. Yaani kwamba slogan tunaanza. Ngoja tuanze slogan usikie. Wananchi! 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 Daima mbele! Daima mbele! Usirudi nyuma kwa kidogo. Yanga, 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 Yanga. Doze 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 doze. Hii ndio slogan yetu.
Doze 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 ndo mambo yao hayo. Sawa. Nyie kama Yanga mmejipanga vipi kuelekea mechi hii ya nusu fainali ya Azam Sports Federation Cup ambayo mtakutana na Marumo?
Kwamba hii mechi ambayo ya kombe la shirikisho ambayo tunakutana na Marumo, nadhani maandalizi tayari yanaendelea kukamilika, kwa sababu kwamba mpaka sasa hivi tunavyoongea tayari Yanga wako kambini ya Victown wakiendelea na maandalizi, na mpaka sasa hivi sababu mechi tunacheza karibia ni siku ambayo ya Jumapili kama sikosei, Mungu akitujalia, ina maana sasa hivi tunaweza tukasema tunakaribia kufikia 100%. Yaani kadri siku zinavyokwenda ndo tunakwenda kukamilisha maandalizi ya 100%. Lakini ukiangalia kwa jinsi ambavyo tumejipanga kwamba sie tumezamilia, kwa sababu siku zote unapokwenda kucheza michuano yoyote ambayo inaandaliwa, haiandaliwi mtu kushiriki, inaandaliwa kwenda kunyanyua kombe. Na sisi dhamira yetu ni kwenda kuonyesha kwamba umma wa Watanzania kwamba maandalizi ya michuano yote ni lazima unyanyue kombe. Na sisi ndio wazee ambao tumejizatiti kwenda kunyanyua kombe, tofauti na wenzetu. Wenzetu wao kwao kushiriki wanaona ndio slogan yao, lakini sisi kwenda kunyanyua kombe tunaona ndio mazumuni ya michuano yoyote barani Afrika au nje ya Afrika au ndani ya Afrika. Kwa hiyo kikubwa kuelekea hiyo mechi kwamba tunasema wanayanga tumekamilisha maandalizi ambayo kwa upande wa washabiki kile ambacho wanahitaji wachezaji uwanjani support, kwamba sisi tumekamilika. Kwa maana hiyo tayari tumeshaanza kununua tiketi, tumeshaanza kuhamasisha matawi, tumeshaanza sisi wenyewe kujitoa kuelekea kwenye mechi hiyo ambayo ni mechi ambayo itatazamwa dunia nzima, kwamba katika timu ambazo zimetabiriwa kwenda kubeba kombe la shirikisho zilikuwa ni timu nne tu. FAR Rabat ya Morocco, wakaja Monastiri, wakaja Piramidi, wakaja Yanga. Kwa hiyo ukiangalia katika vilabu vinne, klabu iliyobaki ni moja, Dar es Salaam Young African. Kwa hiyo wao wanatakiwa kwamba waende wakanyanyue. Na leo tukiangalia ile timu ambayo ya Marumo, ambayo wenyewe Wazulu kule Marumo na maana ni malimao, Kizulu kama umekaa, kwa sababu mimi kule nimekaa. Nimeishi, mtu alikwambia Marumo ina maana ni malimao. Sasa wakati wewe unakuja na malimao, tayari watu wanatoka Victown wana samaki mkubwa anatakiwa aunge mboga. Ina maana wao sasa watakuja kuunga mboga. Na uzuri kocha wao waliokuwa nao yule Kelly, wakati yuko Simba, nadhani Simba aliweka kambi Lushoto kwa maji marefu, yule jamaa alikuwa anapika mpishi mzuri. Sasa Yanga inahitaji wapishi kama wale ambao tayari wakija na malimao, unagiwa samaki wa Victown, unaunga mboga, watu wanasonga wanaenda zao. Kwa hiyo si Yanga, na maana tunaangalia kati ya Aseki na mwezie nani MS Alger. Yaani ni nani atakayekwenda kuonana na Yanga? Yaani si hatua hii tushapita. Hii hatua hii tushafanyaje? Tushapita. Yaani yule jamaa mechi inaisha hapa. Sisi South tutaenda kutalii tu. Yaani wachezaji wanaenda fresh mind kwamba kuelekea nusu, kuelekea finali. Nusu tunaimaliza hapa nyumbani. Kwa maana hiyo, kwa sababu kwamba kama tulivyowamaliza TP Mazembe goli 3. Mimi Mtita na waahidi. Yaani hii nendeni mkahifadhi. Yaani mkija hapa muje narejea kwanza mnatuonyesha bwana mliowaongea Yanga amefanikiwa. Kwa hiyo tunaomba sasa kufanya mahojiano mengine. Sababu katika mahojiano yote tunafanya na nyinyi, kila tunayoahidi hatujawahi kufeli. Umeelewa? Kwa hiyo watu hata wakija kwenye zile nani, ila Simba walioahidi wamefeli. Unajua Yanga tayari shabeba ubingwa ambao wanakwenda kushiriki klabu bingwa, na Simba ubingwa ambao walotoka wameshiriki kama Limam David maalumu. Na sasa hivi wakienda tena kushiriki ubingwa, klabu bingwa wanaenda kushiriki tena kama Limam Day, wao mabingwa. Ina maana wamehamia sasa shirikisho. Na huku shirikisho sisi tunasema huu ndio mwaka wa kisasi. Yaani wakiingia tena tunalipa kisasi. Tunawafunga, tunabeba kombe. Na maana leo ukija hata kwenye ligi, ukienda sasa hivi na kuibia tu siri. Yaani tayari waandaaje NBC Premier League. Yaani tayari kwamba akikwambia beki bora akitangazwa, ina maana anakwenda kutoa Ibrahim Bacca. Yaani sio Inonga tena. Kiungo bora Khalid Aucho. Mfungaji bora Mayele. Fullback bora Abebi Shabalala, anabeba Lomalisa Mutambala. Ukienda kocha bora anabeba Profesa Nabi. Timu bora Yanga. Sasa hivi vitu, golikipa bora anakwenda yule yule Djigui Diarra. Anakwenda kuchukua. Sasa hivi vitu ukija kuviangalia ndio vitu ambavyo vinawaumiza Simba. Na sisi kwamba Simba wakubali kitu kimoja. Yaani wakubali kuwa waungwana au wakubali kuwa watwana. Yaani kama wataishangilia Yanga watakuwa waungwana, na kama watamshangilia mgeni watakuwa watwana. Ina maana zamu yao sasa hivi. Ile zamu ya kupokea wageni Simba zamu yao. Ndio maana Simba sasa hivi wanakuambia Keli alikuwa kwetu. Umeelewa? Sasa alikuwa kwenu, leo yupo. Kocha alikuwa anapika Lushoto chakula, anaweza kwenda kubatu na Yanga. Aliondoka hapa Keli baada ya kufungwa na Yanga. Timu imekwenda Lushoto kwa maji marefu. Simba wamefanya mazoezi milimani, wanakuja hapa na kula tatu. Kocha akafukuzwa. Sasa hivi vitu hivi waandishi, mimi naomba mkae navyo vidumu. Hii Yanga Afrika, Yanga haiongozwi kwanza na Muhindi. Sababu huyu Muhindi anayoiongoza Simba anauza juisi kama mke wangu nyumbani. Yaani wakiitwa wanauza juisi wote, Mosi atakwenda sana kampuni ya juisi. Na mke wangu ana kampuni ya juisi. Lakini leo kampuni aliyokuwa nayo GSM mke wangu hana. Ila kuongea tu anaona kama nadharau, sio nadharau. Leo hata ukiniita hapa namuuliza Mo unauza nini? Nauza juisi. Ana juisi ya embe, sijui ana juisi ya nini. Na mke wangu naye anauza juisi na analipa kodi serikalini. Katoka Namungo vile vile kazi hiyo. Ina maana Simba sasa hivi mjini hayupo. Yaani leo ukimhesabia Yanga anacheza timu mechi ya kimataifa, Simba anatakiwa akitoka hapo akacheze na Mbeya City. Ina maana hana hadhi tena mjini. Wenye mji wao wesharudi. Leo Simba wanadaiwa na mama Dr. Samia Suluhu Hassan. Ametoa hela milioni 5 kwamba kila goli, ina maana kazi iendelee. Waulize Simba kazi inaendelea, imefikia mwisho. Ina maana mkandarasi Mangungu amekuwa masaiti. Kazi haiendelei. Ina maana wao wanahujumu nchi. Lakini angalia watu ambao wanaendeleza kazi. Mama kila akitoa hela kazi iendelee, kazi inaendelea. Kila akiweka mzigo kazi iendelee, kazi inaendelea. Sasa sisi na wao nani wanajenga nchi? Ndio maana ukaambiwa wananchi ndio wenye nchi na ndio wajenga nchi. Ila wao Simba ndio wahujumu nchi. Sasa sisi tuna kawaida, Simba wamesema wao wamekufa kiume. Wao warobo sisi nusu. Wao warobo sisi nusu. Kwa sababu huwezi kutengeneza robo 4 sawa na kilo. Ina maana leo ukienda buchani ukimwambia tu mtu unaja kusema nyama robo, wewe mwambie mimi nataka nyama ya Simba, mwenye bucha anapima robo. Ukienda dukani nataka sukari ya Simba, anapima robo. Ukienda kwa mwenye chips ukisema mimi nataka chips za Simba, anakupimia za buku. Chips za Yanga buku jelo, kwa maana nusu. Umeelewa? Unga wa Yanga anakuwekea jiwe la nusu. Nyama ya Yanga nusu. Sasa hawa wenzetu sie tuliwaambia wakati mnachoma moto South Africa mlistahili kuwa mabingwa. Lakini wao wakaja wakachoma moto. Wamechoma moto, wamerudi. Mwindi sajili wachezaji, unaenda kumchukua Baleke. Baleke mwenye TP Mazembe wamesema huyo ametufelisha. Baada ya kuingia makundi kila ubingwa tumedondokea shirikisho. Baleke atakupeleka wewe ndio kafike nusu. Simba leo alikuwa anadaiwa nusu, hawadaiwi robo. Na leo Simba nakwambia kombe la shirikisho wao waliwahi kufika fainali. Mimi naomba niwaambie wana Simba wote Tanzania nzima, swala la kuitwa mambumbumbu lagi ya kukosea kutokana na akili zenu ndogo. Makombe yalikuwa matatu. Kombe la kwanza ina maana ilikuwa kombe la washindi barani Afrika ambayo ni klabu bingwa, ni shirikisho. Na kombe la mabingwa barani Afrika ambayo ni Champion League.
Na kombe la Kafu ndio lilikuwa kombe la Abiola. Kwa hiyo katika makombe haya, kombe la Kafu lilianzishwa mwaka 90 na Chifu Abiola, rais wa Nigeria akiwa Babangida, yeye akiwa na kampeni ya kugombania urais. Matokeo ya kisiasa, kombe mwaka 90 93 Simba anaangukia kwenye nini? Kwenye mshindi wa tatu. Bingwa Tanzania alikuwa Pamba ya Mwanza. Mshindi wa pili Yanga, mshindi wa tatu Simba. Tunaenda kucheza ligi ya Jamhuri ya Muungano. Timu tatu Zanzibar, timu tatu bara. Katika timu ambayo tunakwenda kucheza nayo kule katoka Malindi, Simoru Simba na KMKM. Kombe la Muungano anachukua Malindi, anakwenda kucheza kombe la shirikisho. Umeelewa? Anakwenda ile kombe la shirikisho kucheza, anaambiwa huwezi kucheza kwa sababu gani? Kwamba kibali cha wao kushiriki michuano ya kimataifa Zanzibar hawana. Anakwenda kushiriki Yanga kombe la shirikisho. Anakwenda Yanga, anabatu na Zamalek, anatolewa. Zamalek ndo akawa bingwa hilo kombe ambalo la shirikisho la mabingwa la washindi barani Afrika. Kombe la klabu bingwa anakwenda kuchukua National Ahly. Kombe hili la Kafu la Chifu Abiola anakwenda kuchukua Stella. Makombe mangapi? Matatu. Ndio maana kombe ambalo lolote la mdhamini yoyote halina medali. Sasa ukiambiwa kwamba ilikuwa kombe la Kafu, Kafu ni chama cha soka barani Afrika. Kwa hiyo wao wakasema hatukuingizi huku, tunakupa utumie ili jina letu. Sasa waulize kwamba na wanani TP Mazembe na National Ahly wamechukua kombe la shirikisho. Je, linaitwa la Kafu? Kwa nini liitwe la shirikisho? Kwa maana hiyo ina maana shirikisho ni lingine, la Kafu lingine. Ndio maana likombe lolote halina medali kwa sababu likiwa na mdhamini. Sasa angalia Kagame lina medali, lina dola 30,000 tu. Na hiyo dola 30,000 toka Kagame lichukuliwe dola 30,000 anawekeza. Simba hawajai kuchukua, na ukiwaambia hilo watabisha. Na kama kuna Simba yoyote ana uhakika alichukua dola 30,000 ya Kagame, mimi natoa 200,000 hapa sasa hivi. Sababu Simba walichukua kombe la Afrika Mashariki na kati halina mdhamini. Sasa unapokwenda kombe likiwa na mdhamini halina medali. Makombe ya Kafu wakidhamini wenyewe lina medali. Leo umeona wale nani RS Berkane, Kisinda kavaa medali. Yanga inapokwenda nusu inaangalia mwana fainali na aliyebeba kombe Yanga yupo. Lazima Yanga ibebe. Mwana nusu fainali ambaye alifika yupo, yani Kibangala, umeelewa? Mayele, Juma Shabani wamefika. Sasa tuangalie Simba, kuna mwana nusu fainali mpaka wafike. Baleke robo, Chama robo, Mwamnye nani no nani huyu Shabalala robo, Aishi Manula robo. Leo Aishi Manula anadai milioni 100, walimgaia milioni 100 kwenye milioni 200. Mbona wayasemi yao? Leo angalia nani wamemleta mtu ambaye anaitwa nani? Anaitwa Watala, aje amtoe Onyango. Kumbe bora Onyango kuliko Watala. Sasa unapokwenda kubatu na vilabu vikubwa barani Afrika, kwanza angalia uchumi wako. Simba leo uchumi wao ni mdogo. Uchumi wa Simba wa Muhindi, ukimuuliza Muhindi bajeti ambayo umeweka Simba ifike nusu fainali, una mchezaji atoa milioni 500, anakuambia sina, na mchezaji wa milioni 20. Sasa milioni 20 unaweza ukafika nusu? Angalia sisi tumeingia mara kwanza robo tumepata milioni 850. Tunakwenda nusu B moja pointi ngapi? Pointi moja. Sasa changanya hizi hela afu changanya na hela za Simba, na tunakwenda kubeba kombe ambalo unakwenda kubeba karibia, ina maana B5 kasoro pointi moja. Ili kombe ambalo sisi tunaenda kuchukua sasa.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.